Pendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 9, somo lisemalo kutuvuta kwa Mungu. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Nami nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Yeremia 31 mstari wa 3. Bwana wa uzima na utukufu aliuvalisha uungu wake na ubinadamu ili apate kumwonyesha mwanadamu kwamba Mungu kupitia katika zawadi ya Kristo angetuunganisha naye. Pasipo muunganiko na Mungu hakuna mtu awezaye kuwa na furaha. Mwanadamu aliyeanguka anapaswa kuelewa kwamba Baba yetu wa mbinguni hawezi kuridhika hadi pale upendo wake unapomkumbatia mwenye dhambi anayetubu, aliyebadilishwa kupitia kwa stahili za mwanakondoo wa Mungu asiye na doa. Kazi ya malaika wote wa mbinguni ni kulifikia kusudi hili. Kwa amri ya amiri jeshi wao wanapaswa kufanya kazi kwa ajili ya kuwakomboa wale ambao kwa sababu ya dhambi wamejitenga na Baba yao wa mbinguni. Mpango umetengenezwa ambapo neema ya ajabu na upendo wa Kristo utadhihirishwa kwa ulimwengu. Katika thamani isiyopimika iliyolipwa na Mwana wa Mungu ili kumkomboa mwanadamu. Upendo wa Mungu umedhihirishwa. Mpango huu mtukufu wa ukombozi una majaliwa tele ya kutosha kuokoa ulimwengu wote. Mwanadamu mwenye dhambi na aliyeanguka anaweza kukamilishwa ndani ya Yesu kupitia katika kusamehewa dhambi na haki ya Kristo inayohesabiwa kwake. Katika matendo yote ya neema aliyoyafanya Yesu, alitafuta kutia moyoni mwa watu sifa za Mungu za ukarimu kama wa mzazi. Yesu angetaka tupate kuelewa upendo wa Baba, naye anatafuta kutuvuta kwake kwa kuwasilisha neema yake kama ya mzazi. Angetaka uwanja wote wa kuona kwetu ujazwe na ukamilifu wa tabia ya Mungu. Ilikuwa tu kwa kuishi miongoni mwa watu ndipo angeweza kudhihirisha rehema, huruma na upendo wa Baba yake wa mbinguni. Kwa kuwa ilikuwa ni kwa matendo ya ukarimu tu ndipo angeweza kuweka wazi neema ya Mungu. Kristo alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu kwa ulimwengu, kuvuta mioyo ya watu wote kwake mwenyewe. Hatua ya kwanza kuelekea katika wokovu ni kuitikia kuvuta huku kwa upendo wa Kristo, ili kwamba watu waweze kuelewa furaha ya msamaha, amani ya Mungu Kristo anawavuta kupitia udhihirisho wa upendo wake. Ikiwa wataitikia kuvuta kwake huku wakisalimisha mioyo yao kwa neema yake, atawaongoza hatua kwa hatua kufikia maarifa kamili juu yake yeye mwenyewe, na huu ndio uzima wa milele. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kutuvuta kwa Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa upendo wako na neema yako ambayo inazidi kutuvuta kwako siku kwa siku. Tunaomba tuikaribie siku kwa siku pia. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi